Unaweza ukajiuliza pengine labda ni ugumu wa maisha, watu wamechoka, ama ni kitu gani, na bado usipate majibu sahihi hasa nini hasa ambacho kinapelekea hiki ambacho na kufahamisha hapa hivi sasa. Hospitali kuu ya umma katika taifa la Kenya, yani Kenyatta Hospital, imeshangazwa sana na kujitokeza kwa wingi wa vijana ambao wanataka kuuza figo zao ili wapate fedha. Kupitia ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Facebook, wamelazimika kuandika taarifa ambayo inazuia kununua figo ambazo vijana wengi wameonyesha nia ya kuziuza. Katika tangazo ambalo wamelitoa, wameandika "We don't buy kidneys", wakimaanisha kuwa hatununui figo. Hii ni baada ya chapisho moja katika mtandao wa Facebook ambao unamilikiwa na hospitali hiyo ya kitaifa ya Kenyatta ikisema kuwa baadhi ya vijana kujitokeza na kuuliza maswali kuwa figo yangu inauzwa shingapi? Hospitali hii imesema kwamba ni swali ambalo limeulizwa mara nyingi zaidi kupitia ukurasa wao wa mtandao wa kijamii wa Facebook. Sasa hospitali ya Kenyatta hata hivyo inashauri kwamba viungo vya mwili vinaweza kutolewa kwa wagonjwa pekee. Katika taarifa yao nikinukuu, anasema kwamba tafadhali kumbuka kuwa uuzaji wa figo ni marufuku kabisa na ni kinyume cha sheria. Unaweza tu kuchangia kwa hiari yako. Bango la hospitali hiyo linaangazia hatua za kukata tamaa ambazo watu wanafikiria huku kukiwa na ongezeko la bei ya chakula na mafuta. Benki ya Dunia mapema mwezi huu ilionya kuwa Afrika Mashariki ni miongoni mwa maeneo ambayo yatakabiliwa na mdororo mkubwa wa kiuchumi kwa sababu ya vita vya Urusi katika taifa la Ukraine na janga la corona. Sasa watu wamewaza, wameskuti, wakaona bana, hivi figo si tunazo na zinauzwa ada. Sasa wakaamua kwenda katika ukurasa wa hospitali hiyo ya kitaifa ya Kenya kwa ajili ya kutaka kujua hasa bei ni shingapi ili wafike zitolewe wajipatie fedha. Sasa ni sawa tu na hapa Tanzania, iwe tu watu waende katika ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Muhimbili Hospital, halafu waende wakaulizie hicho kwamba jamani, hizi figo vipi? Mimi naitwa Harith Jaha.